Wakati yote wanadamu hawakushakia, elo ngali chini. Mtu mmoja akaniambia hivi, sasa prophet, nilikuona mtu fulani alikupea pesa na huyo mtu siko sasa ni mchawi ama ni frima. Nikamwambia na hiyo pesa yenyewe unatumikishaka, unajua nani aligusa? Kama ni yako mikono yako, unajua iligusiwa na nani? Mimi hata uko mchawi ndakwambia leta sadaka kwa madhabahu ya nani? Ndaitakasa uchawi haitanigusa.
Kweli.
Dada moja nilikuwa niko namuombea, Mungu akamfungulia kazi. Bakamwambia lakini hiyo kazi ase mwenye kazi anagusa madawa. Nikamwambia wewe ndio utumike usiguse madawa, mimi ndakuombea wewe ndio ufanye nini?
Fanye kazi
Unaona nyie kwenye bashirika wengi mwenye hana mafunzo anapotezaka neema. Mwenye alibariki mtu mwenyewe anaita Yusufu ni nani? Ni mchawi anaitwa Farao. Farao alikuwa na miungu. Hamuju wake? Hamuju wake? Farao alikuwa na mizimu, alikuwa na tambikia, alikuwa na nini? Ule ndio mwenye alibariki mtu mwenyewe tunasemaka aseme Yusufu. Na Mungu akaruhusu ule ndio afanye nini?
bariki.
Kama huyawahi gusa uchawi ama kama ugusage uchawi, hata mchawi alete kitu kwako aseme atakuwa haiwezi kugusa. Haiwezi? Hapana. Mwingine naka ananiambia, oh, kuko mama moja hivi ni customer wangu ananunuaka sana biashara yangu ya pesa mingi, lakini wanasema ni mchawi. Akaniambia prophet mfukuze asiwe kuja hapa. Nikamcheka, nikamwambia, nikaomba Mungu mimi naita tena ule mama akuje na bidii, akuwe na nunua kila siku.
Kila siku
Wanafikiria mimi naomba kama wewe. Mimi sielewi kama wewe. Mimi naelewa kama awe mchawi au Mkristo, kama nakuja nunua biashara yako, hauna mambo yake, hakuna kitu kinaweza kupa.
pata
Unajua vita ngapi yenyewe wamewahi kusukumia uchawi lakini haijawahi kubana ukufe, haijawahi kushika. Maana unawaza hizi serikali zenyewe ziko mwa hii nchi au mzingine nchi. Maana unafikiria kuna wenyewe waguse dawa. Kuna wenyewe waguse dawa. Kuna wenyewe wanagusa dawa ujue.
wanagusa,
Jua nini sasa, jua nini wakikupea kazi wa ushaki yake. Wakikupea kazi wanakuambia saa hizi unakuwa minister, utakataa? Utakataa?
hawezi kataa.
Hautakiwe kuweka nguvu za uchawi kama ziko zaidi ya Mungu. Wewe ndio unatakiwa kuchange kwenye uchawi wako. Maombi yako inapata change.
Ndio,
Hapana kukimbia mchawi. Wewe ndio unaweza change.
ndio,
Ile yenyewe unasemaka Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako ifanyike. Mungu, ninatakasa hii pesa kwa jina.
kwa jina la Yesu.
Basi nyie kitu yenyewe inawasumbua, mnafikiria sasa wachawi wanafanyaka mambo za mchawi afanyake vitu ngumu. Hapana, inakuwa tu ni mambo mambo tu, maneno tu. Basi kwa sababu ameifanya na imani, anatamka neno na ile neno inafanya inashika, lakini hakuna mambo ngumu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu hawezi niletea somo ya hivi na hakuna mtu mwenye atatumika hapo. Kuna mtu atatumika, manake kwenye atatumika kutakuwa vita, lakini usiogope uchawi.
Amen.
Mimi nakwambia usiogope.
Uchawi
Sasa manake utaniambia hii matatu yenyewe unaendaga ndani ya mko wake uchawi? Mnakuwa mna bachawi?
wako
Ulishaona ile gari inaanguka noko ndani?
hapana,
Unatakiwa kuwa na imani kama kwenye niko hata kuna mchawi, ile uchawi nitaifunga. Mungu wangu atafanya nini?
ndio ataimaliza.
Usiende Amerika ama Australia kwa sababu utapanda ndege nye mko mchawi. Wewe usiende. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko nataka ongezea mtu mmoja imani mwenye hata uchawi inuke utakuwa na kuwa na nini? Na nguvu ya kuishinda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mchawi mmoja alikuwa anaambia mtu mmoja hivi. Kuna mtu mmoja aliota ndoto. Akaniambia sema kwa hiyo ndoto alikuwa naota viko wanapigana wanapigana wanapigana. Mchawi akamwambia kwa ndoto mpaka nikuue. Naye akasema na mimi mpaka nikuue. Nikamwambia acha tuombe. Tuliomba tuliomba tuliomba, nikamwambia huyo mtu ule mchawi lazima tukate kichwa yake afeni. Mwisho na mwisho mtu akaniambia nimeota ndoto, ule mwenyewe alikuwa anasema sema ataniua. Nimeota kwa hiyo ndoto miguu haiko na kichwa hai.
Haiko.
Nikamwambia maombi ilifika, ilishika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imani ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Imani inaweza kokota mwanaume kwenye iko na anafanya.
Anakuja.
Imani inaweza kokota pesa na inafanya.
Inanoa.
Na uko unapima, uko na test imani yako na usema kwa hii imani yangu nataka jaribu kitu mpaka kifeni.
Kifanyike.
Mungu anapendaka sana mtu wa kujaribu. Anapenda mtu hata ni magonjwa unasema kwanza sitaita prophet size, wewe mtoto unajigunja, toka magonjwa, toka magonjwa, shindwa, potea.
Wa kujaribu. Potea.
Alafu unakaa kama dakika 5. Na unashika ule mgonjwa unamwambia tembea, tembea, tembea. Iko sawa. Mwisho na mwisho magonjwa yanafanya inapotea.
Inaondoka. Inaitwa imani.
Inaitwa imani, kujifunza kwa kitu we.
Amen.
Kuna wakati unapasha kamata decision, unasema leo mpaka pesa niguse kwa mikono yako.
Mikono yangu.
Unaambia Mungu, siseme kesho, siku gani?
Leo leo.
Unapiga magoti unasema niko naita mtu mwenye iko na pesa mpaka ingie kwa mikono yako.
Mikono yangu.
We hata ni customer alishaka potea, unasema niko naita customer fulani mpaka nifeni nafsi yake, niko naita miguu yake mpaka nione.
Ndio.
Mwisho na mwisho utaona ule mtu anafanya.
Ananoa.
Kuna zingine connection, kuna wengine watu wanakupigia simu kwa sababu uliomba sana, ndio unaona mtu anakukumbuka anasema siku mingi, kumbe maombi yako ni mgusa.
Ndio.
Mtu asikudanganye, maombi haishindwaki,
Haishindwi.
maombi haijawahi shindwa.